Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Niulize.
We mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine.
Narekodi.
Sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Nadhani watu wengi sana sana tena sana tunafahamu au tunadhani kwamba ASLAY ana mtoto mmoja tu aliyempata na mzazi mwenzake mrembo Tesi mwenye rangi yake ya chocolate. Watu wengi tunafahamu hivyo, lakini kuna sehemu nyingine pia ASLAY alipiga shuti na lile shuti halikugonga besela wala halikutoka nje, aliliingia ndani ya goli na tukampata mtoto mwingine. Amempata na mrembo mmoja anaitwa Sonia. Kuna video moja siku ya jana ilikuwa inasambaa sana mitandaoni, ikimwonyesha Sonia au ikidai kwamba Sonia amepigwa na ASLAY mpaka kuzimia, na video hiyo imesambazwa na moja kati ya vyombo vya habari kutoka hapa East Africa. Chombo ambacho ASLAY amepeleka malalamiko yake ni chombo cha Eric Shigongo, miongoni mwa watu ambao wanaheshimika sana sana tena sana. Sasa ASLAY ameweza kuweka kila kitu hadharani. Hii ni baada ya kuweka voice note inayomuonyesha huyo dada akiongea na yeye, akiongea na ASLAY, then huyo dada akafunguka ukweli kwamba kupigwa na ASLAY. Pia kuna interview moja amefanya na moja kati ya vyombo vya habari kutoka hapa East Africa. Huyo mdada amekiri mwenyewe kwamba kuna mchezo ulitengenezwa ili yeye akubali kwamba ni kweli amepigwa, lakini ukweli ni kwamba hakupigwa, ila it's just ASLAY alimtaka aondoke pale nyumbani kwake kwa sababu ya vitu fulani fulani, huenda pia na yeye hayuko interested na huyo mdada Sonia. Sasa ASLAY ameweza kufunguka ujumbe ufuatao, ameweza kuandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake. Naomba usikilize kidogo maongezi kati yake yeye na huyo mzazi mwenzake Sonia.
Niulize.
We mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine.
Narekodi.
Sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Baada ya kuweka hayo maongezi yao kwenye mtandao wake wa Instagram, amesindikiza na ujumbe ufuatao. Amesema kwamba nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi media, online media inapojiingiza kwenye michezo michafu ya ovyo kwa faida nisizozijua. Yaweza kuwa wamepewa pesa au wana sababu zao nyingine. Akaitaja hiyo media, wamenikosea sana. Sijui mtu anaheshimika kama Eric Shigongo anawezaje kuajili watu wasio na weledi wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii, tena za kupangwa. Jioni ya leo wamesambaza video ya kupangwa. Jioni ya leo wamesambaza video ya kupangwa ikidai kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari ya kizushi mno, sijamgusa kwa namna yoyote. Ninachokifahamu, kuna watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa ni kunilazimisha kufanya vitendo vya ajabu kwa hasira, wakamtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Nashukuru Mungu sikufanya kitu chochote kibaya. Nilimpigia simu Sonia kuuliza nini kimetokea, mwenyewe anashangaa, japo anakiri wapo kuna watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachonisikitisha sana kwangu na kwetu kama jamii ni jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kutumika kusambaza uongo, chuki, kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya michezo hii michafu, walioko nyuma ya michezo hii michafu tunawafahamu na wao wananifahamu. Wakati utawaumbua na Mungu pekee ndiye shahidi wa kweli. Huo ndo ujumbe wa ASLAY Isiaka baada ya video ile kusambaa sana mitandaoni. So ni michezo ya kupangwa, na uzuri mwanadada Sonia pia naye amefunguka.
Ukweli na kudai kwamba ni kweli kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kumshawishi aseme uongo baada ya ASLAY kutotaka tena mahusiano naye. Ye mwenyewe anadai kwamba alikuwa na mahusiano na ASLAY na walikutana Morogoro kule. ASLAY alikuwa ameenda kupiga show, akaelewa, akamuelewa mtoto mwenyewe ni mweupe, mzuri, mrembo. So ASLAY baada ya kuona chombo akakielewa na mahusiano yao yakaanza. Siongelei mahusiano ya kupiga picha hapa, naongelea mahusiano yale ambayo yanafikia hatua mpaka watu wana kwichi kwichi huko kwenye naniliu kwichi kwichi mpaka kufikia hatua ya kumpata mtoto. Baada ya kumpata mtoto automatically huyo mdada anadai kwamba kutokana na vitendo vya ujana vya ASLAY mahusiano yake pamoja na ASLAY yakavunjika, na yeye mama yake ameshatangulia mbele za haki, ila kuna manti zake pamoja na dada zake walikuwa wanamlea wakamtoa sijui kwenye nyumba akaenda kupanga. Kuna chumba kimoja tumeonyeshwa kwamba amepanga pale na kuna godoro moja tu chini linaonekana, na anadai kwamba pale kweli amepanga na kuna mdada mmoja alimsaidia tu. Ni story ndefu kidogo. Kuhusu matumizi ya mtoto anadai kwamba ASLAY akiwa nayo anatoa, asipokuwa nayo ndio hivyo, lakini mara nyingi anatoa. So hiyo michezo ni ya kupangwa tu, na kwenye hiyo video inayosambaa huyo mdada nahisi alikaririwa akisema kwamba design fulani kama ametelekezwa hivi, kumbe sio kweli. Issue ni kwamba huyo mdada anadai kwamba alienda kwa ASLAY, alikuwa na huyo mtoto alikuwa na hali ambayo si nzuri sana, so akaenda kwa ASLAY pale akalala siku hiyo, na kesho yake ASLAY akamwambia aondoke aende kwake, na yeye akachukia, alijawa na hasira, na hao ndugu zake ndo wakaja wakaanza kufanya vurugu, ikafikia hatua akaenda mpaka kituo cha polisi huko. Huyo mdada akazimia, akadai kwamba hakujua chochote kile ambacho kiliendelea, lakini kuna taarifa za uongo ambazo zilitolewa hapo ibane. So yale yote ambayo ulikuwa unaona mitandaoni sio ya kweli. ASLAY ameshaweka wazi kila kitu na huyo mdada amefunguka ukweli wote. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Tulieni tuendelee na show, sio? Bwana askari wacheni wametulia sasa hivi. Ndio. Wacheni wacheze wametulia. What? Sema lazima simu yako ukiwa na mimi. Nimeshakuwa mume wako, hasira za nini? Wote tena punguze vituko tukiwa chumbani. Sema ndio kama baba yako nilokuweka ndani. Wote na habari zako nazipata, na kitu ninaumia, unanitukana ukilewa, sina kitu na kibamia, natamani kukua ila siwezi taumia. Punguza vituko basi we dada. Yeah. Basi, tuliza yangu tuache utoto basi, twende sema na baby basi, tuliza yangu nafsi, tuache utoto basi, twende na wakati. Na show sio? Bwana askari wacheni wametulia sasa hivi. Ndio. What? Wacheni wacheze wametulia. What? Sema lazima simu yako ukiwa na mimi. Nimeshakuwa mume wako, hasira za nini? Wote tena punguze vituko tukiwa chumbani. Sema ndio kama baba yako nilokuweka ndani. Wote na habari zako nazipata, na kitu ninaumia, unanitukana ukilewa, sina kitu na kibamia, natamani kukua ila siwezi taumia.
Yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.